Cha kwanza kwanza ni kuwapongeza uongozi na benchi la ufundi na wachezaji na washabiki na wapenzi wa Yanga na Watanzania kwa ujumla, maana timu ya wananchi, kwa hatua waliofikia. Tunategemea au mategemeo yetu wavuke hata hiyo stage inayokuja, upate kutuletea kikombe. Sina maoni ya kiufundi, ila nitawahamasisha au wapenzi na washabiki wapenda soka wa Tanzania kwa ujumla wajitokeze kwa wingi kuja kuisapoti hii timu kwa sababu inabeba taifa sasa la Tanzania kwa hatua tuliofikia, tupate japo kikombe kimoja cha CAF Champions nani cha CAF ya mashindano ya Federation ambayo tuliobaki nayo sasa hivi. Kwa hiyo ushauri sina, ila kuwashauri ni kwamba wajitokeze tu Watanzania wote, wapenda soka wote waje support hii timu, tuache ushabiki ule wa Simba na Yanga, tusapoti hii timu kwa hatua iliyofikia. Yule ni professional, kwa hiyo yeye anajua zaidi kuliko sisi kutokana na jopo zima pale la wasaidizi wake ambao wanamsaidia. Kwa naamini kabisa na watu wote wanaona jinsi performance ya Yanga ilivyo na substitute zao wanazofanya zinakuwa zina tija. Kwa hiyo naamini kabisa kwa upeo wao hii mechi hii tunaweza tukavuka.
Nini sasa ushauri wako kwa wachezaji ukiwa kama ni mchezaji wa zamani wa Young Africa kuelekea mchezo huu?
Aise, wajitume sana Tanzania, tuko nyuma yao, wajitunze, wajilinde, watetee ili taifa. Ni taifa, sio Yanga, ni taifa. Kwa hiyo watetee ili taifa, wajitume sana katika hiyo game.
Kuhusiana na swali lako, kwa kweli ni mechi ngumu, itakuwa mechi ngumu kwa timu zote mbili kwa sababu kumbuka ile ni hatua ya nusu fainali, na ili kufikia hatua ya nusu fainali ina maana kila timu ilianza kwenye makundi ikaja kwenye quarter finals na sasa hivi ni semi final. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, lakini kwa mtazamo wa haraka haraka unaweza ukaweka karata kwamba kila timu inaweza katika advantage ya uwanja wa nyumbani kwake, kwa maana kwamba ni jukumu la Yanga sasa mechi ya nyumbani waitumie vizuri ili mechi ya marudiano South Africa waweze kupata matokeo ya kuwapeleka katika fainali. Nadhani kanuni ya kwanza wasi concede goli la away, wajitahidi kadri wawezavyo wasifungwe goli nyumbani, kwa sababu bahati mbaya bado kwa CAF kuna sheria ya goli la ugenini. Kwa hiyo wajitahidi kadri wawezavyo wasifungwe goli hapa nyumbani. Kingine pia wajitahidi kadri iwezekanavyo kutumia nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza, kwa sababu ni bahati nzuri kwamba Yanga wana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi sana za kufunga magoli, na ni jukumu lao sasa kuhakikisha zile nafasi zinazalishwa zinakuwa magoli, kwa sababu kwa hatua ya nusu fainali naamini nafasi hazitakuwa nyingi sana. Kwa hiyo nafasi ikipatikana itumike ipasavyo, ila la msingi zaidi ni kucheza kwa umakini, wasifungwe goli la nyumbani kwa maana ya ugenini. Nadhani kila game inakuwa na game plan yake, na mfano game ya Rivers kama unakumbuka first half alianza na typical wing backs wale defenders wale Juma na mwenzie nadhani alikuwa Lomalisa, ila baada ya kusoma mchezo second half akamuondoa Juma na Lomalisa akaingiza Tuisila Kisinda na yule Yesu Moloko ambao wanaweza cover distance kubwa sana. Kwa hiyo kimsingi ni namna gani watasoma mchezo na namna gani watakuja na mbinu, kwa sababu mara nyingi huwezi ukaja na kanuni ya mchezo bila kabla ya kumuona mpinzani wako. Kwa hiyo game plan huwa inategemea mazingira ya mechi husika. Kwa hiyo cha msingi ni kusubiri tuone, na ambacho ni kizuri kwa Yanga Afrika ni kwamba huwa wana uwezo mkubwa sana wa kusoma wapinzani wao, then kipindi cha pili wanabadilisha mchezo. Yeah.
Asante, tukutakie mazoezi mema.
Asante. Asante sana.
Angalieni hapo, angalieni hapo.
Oya, angalieni anacheza.
Daka kipa.
Ah, asante. Alafu mimi nilikuwa nafuata zangu mpira tu yani. Na ulikuwa mbali kidogo bana.
Wazee wazee, mimi naambiwa biashara
Weka.
Ah.
Kwesa nasikia.
Tubadilishe tupeleke siku nyingine. Au Alhamisi, Jumatano saa 10. Wewe utakuwa na mazoezi
Saa 10 Jumatano, lakini hapo uwanjani kabisa.
saa 10.
Ila nani Nabi akianza na nani akiweka silaha nje atajutia. Huwa ana kawaida ya kuweka silaha nje alafu kipindi cha pili ana introduce atajutia.
Kamera.